Ilikuwa ni hekima ndani yake. Isingependeza kuwa watu wametoka mbali kwa ajili ya kupata samaa, basi wasipate hata kasida moja. Inabidi sasa tuchelewe chelewe kuanza, ili mradi watu waweze kupata japo kasida moja, na walilahi alhamdu wamepata kasida moja na zaidi ya moja. Ndugu zangu, katika hafla kama hizi kuna mambo mengi ya kuchuma na hakuna mapya zaidi ya lile lengo ambalo ni kuadhimishwa, kusifiwa, kutajwa kipenzi cha umma huu, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunapofika katika sehemu kama hizi, tujiandae kupokea chochote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu tukiondoka tunaondoka na nini? Wewe umehudhuria maulidi 10 kwa mfano, umepata nini? Wenzetu wanahudhuria semina mbalimbali, vikao mbalimbali, mikusanyiko mbalimbali. Basi kama hana jambo atakalolipata, weza muona tembea kwa barabarani, anajifulana lake limeandikwa siku ya ukimwi duniani. Wapata yule alikwenda kwenye kikao cha siku ya ukimwi, bila shaka yule uone ana fulana. Sasa pengine mtu kahudhuria semina moja ya ukimwi anajifulana kama nalo mji mzima. Wewe umehudhuria maulidi 10, umepata nini? Kwa si lazima na wewe una kitu cha kuonekana, lakini moyoni mwako, katika faragha zako, lazima tuhakikishe kwamba tunachukua, tunapata. Sasa pamoja na kwamba tumesema tusiseme, lakini kitu kimoja tu ambacho ni katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukitaje ni zile tabia zake alivyotuambia Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kwamba masala kama haya tunayoyafanya ni muhimu, tena haya mambo ndio mambo ya kusimamisha dini. Ibn Taymiyyah akatuhimiza kwelikweli kwamba tusiache kufanya maulid pale aliposema katika kitabu chake cha As-Sarimul Maslul ala Shatimi Rasul, asema ina qiyama al-midhati wa sanaa alayhi wa ta'dhima wa tawqira lahu sallallahu alayhi wasallam qiyamu dini kulli wa suqutu dhalika suqutu dini kulli, kusimama kwa midha sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusimama tawqir na ta'dhim, kuadhimishwa na kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kusimama kwa dini. Na sisi tumekusanyika kwa ajili ya kumsifu Mtume. Maanake sisi kwa mujibu wa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah tumeamua kuitika wito wa kusimamisha dini. Wasukutu dhalika, kupomoka kwa sifa za Mtume na kuheshimiwa na kutukuzwa, kama hayako hayo ndio dini leo inaanguka. Kwa hiyo anapiga debe kwamba mambo kama haya yasifanyike, tunampata amejiumbua wazi wazi kwamba kumbe yeye yuko katika kupiga vita dini isisimame. Ndio yale tunasema kwamba wale watu ambao wanapinga mambo haya wametumwa na Wamarekani. Ushahidi unakuja huo ametupatia Ibn Taymiyyah kwamba anatuambia hawa wanapiga vita hao mambo kama haya wametumwa hao, lakini walio pamoja na mimi tunasema kusimama midha ndio kusimama kwa dini. Kwa tunasifu Mtume Muhammad kwa zile tabia zake na mambo yake yote, na hatuwezi katika kiamu kimoja kama hiki tukamsifu Mtume kwa mambo yake yote. Mtume ambaye tumeambiwa sio katika hafalati kama hizi tu, hata kuamkia asubuhi mpaka jioni tunamsifu, kesho asubuhi mpaka jioni, kesho kutwa mpaka watu watamaliza maisha yao, hatujamaliza. Wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusaf. Pamoja na watu kutofautiana namna ya kumsifu wale wasifuo, lakini zama zitamalizika, kuna mambo, kuna sifa ambazo hazijafikiwa kutajwa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana mambo mengi ambayo sisi tunatakiwa kuyaiga, tunatakiwa kujifunza, tunatakiwa iwe ndio tabia yetu. Nasi leo tumeteua moja tu, atawadhu, tabia ya unyenyekevu. Ni tabia nzuri sana, ni Tabia ambayo kwa kuwa nayo hiyo utakuja kujikuta umefika mahali hata kutegemea kuwa, na kwa kuikosa hiyo utakuja kujikuta ulikuwa mahali wewe na ulistahiki kuwa zaidi ya hapo, lakini ukajikuta umeshuka, umekuwa asfala safilin. Unyenyekevu unaweza kuona ni kama tabia ya kuwa mzembe mzembe, kama tabia ya kuwa mjinga mjinga, kama tabia ya kuwa mwoga mwoga, ndio inavyokuwa, lakini ni tabia moja ina faida kubwa kweli kweli, ndugu zangu. Unyenyekevu. Allah subhanahu wa ta'ala, watu wenye tabia hii ndio miongoni mwa watu ambao aliwakumbatia mwanzo kujitegemeza nao wao kwamba ni watu wake, pale aliposema wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, amehusu sifa ya tawadhu kwanza, ili uwe wewe katika sifa ya kuwa mja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe na sifa hizo zinazotajwa, lakini ya kwanza kabisa ni unyenyekevu, kwa sababu ukitembea ala al-ardi hauna ni kinyume cha kutembea ala al-ardi marha. Na Mwenyezi Mungu amekemea akasema, wala tamshi ala al-ardi marha innaka lan tahrika al-ardha wala tablugha al-jibala tula. Usitembee kwa kiburi bwana, huwezi kupasua mlima, huwezi kutoboa ardhi, wala huwezi kufika urefu kama vile mlima na majabali. Sasa Mwenyezi Mungu asema waja wake ni wale ambao wakitembea katika ardhi kwa upole, kwa utulivu. Leo sasa wewe unaraba mpaka hapa kwenye magoti, unajifulana hilo sijui liko mpaka lafika kwenye nini humo, alafu ukitembea mwanajeshi si mwanajeshi, mtu wa ngoma si mtu wa ngoma, ueleweki. Hapo umemaliza sawa, itakuwa ni nini mnaita swaga swaga, sawa, lakini mwisho wake nini? Ili uwe wewe katika kundi la Allah, yamshuna ala al-ardi hauna. Ndugu zangu, Mtume Muhammad katika masala haya tawadhu hakutumia viswahili vigumu, hakutumia lugha ngumu, ametumia lugha nyepesi ili kila mmoja apate kuelewa haraka, asije mtu akakosa faida miongoni mwa faida au akaingia kwenye hasara. Kuna baadhi ya mambo Mtume sasa kazungumza, kuna majazi humo ndani, kuna vitu vya ajabu ajabu, mpaka ukae na mwalimu akueleweshe. Lakini si katika masala kama haya, kutokana na hatari yake Mtume alijitahidi kuyaweka wazi, akasemaje? Man tawadhaa rafa'ahu Allah wa man tajabbara qasamahu Allah. Hujaelewa? Yeyote mwenye kunyenyekea Mwenyezi Mungu humpandisha, na yule ambaye atafanya takabur katika maisha yake akajiona yeye ni mtu wa kutakabar, qasamahu Allah, Mwenyezi Mungu humrudisha mpaka akafika pale chini kabisa. Ndio maana tunaambiwa tawadha, nyenyekea, takukanujum, utakuwa kama vile nyota. Laha linadhiri ala safahati lmai wa huwa rafiu, nyota iko juu huko, unaiona hapa, unapata mwanga wake. Wala takukadukhani, usiwe kama moshi. Taalu binafsi, moshi unataka ujipandishe wenyewe, wataka upande juu wenyewe. Kwa ukikutakuta makuti hapo, ukatia na makundi kundi, ukatia kibiriti hapo, angalia kizaazaa huo, wenda wapi? Ala tabakati jau, wenda angani huko, wa huwa wadheu, lakini unakuwa moshi, hauna chochote, hauna thamani. Wewe unakazana uende juu, lakini haufiki, na pale ulipo pia hauna thamani na mtu. Kwa hiyo jitahidi sana upandishwe, na usikubali kabisa kwamba jitihada zako ni kutaka kujipandisha mwenyewe, hautofika ndugu yangu. Tawadhu ni kitu ambacho ni kigumu kigumu kweli kweli, lakini tawadhu ni kitu kizuri ambacho kama tutakishika tutafaulu na tutafika mbali. Lakini tawadhu ukiikosa utafanya mambo yatakayokuonyesha kwamba wewe ni mtu dhaifu miongoni mwa dhaifu, itakuonyesha kwamba wewe ni mtu si chochote. Msemaji mmoja asema, idha mtalaa kafullaini min alghina tamayala ijaban wa qala ana ana, lakin sharifa alwasli Tahammala athmara tawadhaa wanhana. Idha mtalaa kafu laini, likijaa fumba la mtu duni, min alghina, kapata utajiri kidogo, shilingi 40,000 50,000 ziko hapa, amezishika hapa mkononi. Kafu laini, kiganja cha mtu duni kikijaa utajiri, ameshika siku hiyo shilingi 70,000, 100,000. Tamaa ya kutakabari, ijaba tena kwa kujiona sasa yeye ndio tayari, watu wanajibadilisha majina huko, sasa mimi Dangote, mimi nani, kwa sababu kashika mkononi shilingi 100,000. Waqala ana, ana, mimi bwana, mimi bwana, kwa sababu ya shilingi 1,000 tuliyoipata mkononi. Lakini anasema hiyo ni tabia ya mtu duni, lakini sharifa alwasli kalhusni, mtu mtukufu yoyote anakuwa ni kama vile tawi la mti. Kullama tahammala athmara, tawi la mti kila linapokuwa limebeba matunda, tawala, linanyenyekea, wanhana, na uinama kabisa. Subiria mwembe wako, subiria mchungwa wako, ukizaa uangalie. Wakati haujazaa matawi yako juu, ukizaa matawi yanaanza kushuka, matunda yakiendelea kuwa makubwa unashuka tena, matunda yakiwa makubwa zaidi, wakati mwingine mpaka unasikia mwembe umekatika, matawi yamevunjika. Tawadha wanhana, ukizidi kuwa na elimu, kama ulikuwa unasoma, basi unatakana uzidi kunyenyekea mpaka uiname, mpaka uvunjike kabisa. Kama ulikuwa una nasabu nzuri, kila nasabu ikiendelea, baba yako kama hivi, wewe uendelee kuwa hivi, baba yako si katukuka hivi, na wewe uendelee kuwa. Lakini sasa wewe kwa sababu tu sasa hivi katangazwa kwamba kaka yako, mjomba wako, mwenyeji wako ndio sijui ana cheo gani, wewe huku ndio wapasuka kifua, mara kikiwa umekiweka hivi mpaka sasa umekifanya hivi, wajipasua kifua. Kwa hiyo ndugu zangu, tabia zetu zitatuonyesha sisi ni kina nani. Mbaya zaidi katika mambo yanayotisha kwenye kukosa tabia ya tawadhu, inakuonyesha kwamba wewe bado hujafikia katika hakika ya imani, na ndiyo tunu ya kila mtu kufikia katika hakika ya imani. Imani ambayo baina al-Islam wal iman, kama unachaguzwa basi nihakikisha kwamba umefika katika daraja ya imani. Wengi watu wameishia daraja ya Islamu na ni hatari. Hata wale jamaa walipofanya mambo ya ovyo kwa kuona kwamba wao tayari ni Waislamu, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumeamini, mbona sasa bado tupata mazito, mara tukapigane? Sisi tumeamini, mbona bado tunakuwa tupata njaa, siku nyingine hatuna hata riziki ya kula? Huyu Mungu vipi? Wewe vipi? Umetuburuza nini? Umetuingiza cha kike nini? Hiyo ndio tafsiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambiaje? Qalat al-a'rabu amanna. Sawa? Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Arabu wasema tumeamini, waambie hamjaamini, semeni tumesilimu. Kwa hiyo inaonekana kwamba watu Waislamu na Uislamu ni rahisi sana, lakini imani ni ngumu. Hatua ya Uislamu ni nyepesi. Wewe ukizaliwa unaitwa Kasim, Muhammad, Ali, Hussein, Saidi, wewe Muislamu. Ukabahatika unaingia ingia msikitini siku moja moja, wewe Muislamu. Lakini daraja ya imani ni habari nyingine. Sasa kuna mambo unaweza ukajitahidi nayo ukafika mpaka kwenye hakika ya imani. Ndio Abdullah ibn Mas'ud asema la yablughu al-abdu haqiqata al-iman hatta yahilla bidhirwatihi, wala yahillu bidhirwatihi hatta yakunu al-faqru ahabba ilayhi min al-ghina wat-tawadhu'u ahabba ilayhi min ash-sharafi wa hatta yakuna dhammuhu wa madihuhu ladayhi sawa.
Tawadhu inaingia hapo kwamba mtu hawezi kufika hakika ya imani mpaka apande juu ya kilele pale cha imani, na hawezi kufika mtu kwenye kilele cha imani mpaka awe mtu huyo utajiri kwake yeye ni kitu sio cha kupendeza zaidi, bali ufakiri unapendeza zaidi kwake yeye kuliko utajiri. Akifikia hatua hiyo, kuna faida kubwa sana. Hautamuona kwenye foleni za mikopo ya riba, kwa sababu alfaqru ahabba ilaihi min alghina. Kwa hiyo hata ile hali yake haimsumbui, haitii aibu, haifedheshi, anaona kawaida. Sasa mtu huyo anakwenda Freemason akatafutia nini wakati alfaqru ahabba ilaihi min al, ndio mtu kama huyu hawezi kwenda sehemu yoyote, atakuwa jambazi, atafuta nini? Kashamkaba mtu ampokonya hela, atafuta nini wakati alfaqru ahabu ilaihi min alghina? Ndio unapokuta dunia inakuwa na amani ya kutosha, watu ambao watafika kwenye hakika ya imani. Lakini kwa kipengele hiki cha kwanza iwe mtu wa ufakiri kwake unapendeza zaidi, na ndio mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alituambia, innakum takrahuna shay'an wa huwa ahabu, sawa, wa huwa khairun lakum, takrahuna qillata almal wa qillatu almali qillatu alhisab. Mlio wengi mnachukia kitu ambacho ni bora kwenu, mnachukia uchache wa mali, na hali ya kuwa uchache wa mali ni uchache wa hesabu. Kama hivyo ndivyo basi, ili huo umefika katika lengo lile la hakika iman, jitahidi ndugu yangu iwe ushughulishi na mambo ya kidunia. Ikikujia riziki pokea, lakini isifikie mahala kwa sasa ndio jicho lako umelitoa wewe kwenye pesa tu, uzitafute kwa njia yoyote, uzitafute mahali popote, udhulumu, uibe, unyang'anye, lakini mpaka uzipate. Inakuonyesha kwamba wewe hujafika katika hakika ya imani. Na mambo mengine yataingia katika sehemu nyingine, lakini watawadhu iwe kule kunyenyekea, ahaba ilaihi mina sharafi, ndio kitu ambacho kinapendeza zaidi kwa mtu huyo kuliko utukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya sehemu alikuwa akiwaambia maswahaba wake, msisimame mkiniona. Lakini kwa sababu gani? Tawadhu. Si kwa sababu kumsimamia mtu haramu. Tawadhu, kuona kwamba hawa watu wangu wananiheshimu, kadri ambavyo wanaendelea kuniheshimu na mimi nikiwaacha tu wataniheshimu mpaka itafikia mahala sasa mtu atakuwa hawezi kufanya jambo lake lolote. Sasa tawadhu inaingiana pia na huruma, sawa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawakataza, lakini haina maana kwamba haifai kunyenyekewa mtu. Mtu akiwa na manzila yake, anzilu nasa manazilahu. Ndio katika hadithi za almashu ala al-khuffain, Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika maswahaba wake asemaje? Tulifika sehemu ikawa mimi nimeinama kutaka kumvua Mtume sallallahu alaihi wasallam hofu, akaniambiaje? Da'ahuma fa inni labistuhuma tahirain, ziwache kwa sababu nimezivaa zikiwa tahara. Unapata faida gani? Lau angezivaa zikiwa na najisi angemwacha zivue. Na ndivyo tunavyopokea riwaya chungu nzima, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ya kukirimiwa, mambo ya kufanyiwa tawadhu mengi yamefanyika. Anapatikana mtu tu mzembe mzembe mmoja, anamwambia oh, hakuna kumbebea mtu viatu, hakuna nini. Yule alikuwa anataka kumvua viatu Mtume, kaambiwa usivue, na ni ishara ya kwamba ndio kawaida yake kumvua viatu Mtume, kwa sababu siku ile ilikuwa amevivaa vikiwa tahara. Mtume akamwambia viatu amevivaa tahara. Hakumkataza kitendo, alimkataza kwamba leo nimevivaa viko tahara. Alimwambia wewe, watu wavuani viatu, mtu mkubwa avuliwi viatu, mwache tu avue mwenyewe, hakuna heshima hivyo. Hapana, bali alimwambia nimevivaa tahara. Ni sawa na mtoto mtaani kupokea, mwambia naenda hapo, tushafika, sio na wasiwasi. Je, ndio amesema kwamba hataki kupokewa? Kupokewa ni haramu, kupokewa ni vibaya. Tafsiri inakuja, angekuwa anakwenda mbali mzee angetoa mzigo, ndivyo. Kuna matatizo mengi, sio mada yetu, lakini kuna watu sijui, yaani mtu anaweza akawa ni shekhe ametaharash, amekwenda Madina, amekwenda Abu Dhabi, amekwenda wapi, Lakini kwa sababu ameingia katika fungu fulani tu, anakuwa na akili ya mtoto wa darasa la nne. Huo ndio ukweli wa wale ndugu zetu. Yaani hata wewe umepata shahada ya jamia ya ipi, doktor sijui nani, lakini maadamu yuko katika fungu fulani, akili ya kutumia anapewa ya mtoto wa darasa la nne. Kwa hiyo haiwezi kuvuka popote, nishiria kila nini, yaani jambo ambalo liko wazi kabisa hawezi kuliona. Kwa ndugu yangu, atawadhu, tawadhu iwe ni ahab katika nyoyo zetu bila shaka. Kwa ikitokea umefanyiwa jambo la kuonyesha kwamba umekirimiwa, umetukuzwa, umepewa manzila, daraja, pokea, lakini isiwe sasa ndio hobi yako. Ukikaa wewe, wale bwana, nimekwenda bwana, nimekaa pale chini hata huko niondoa maana saa nyingine kuna zile act nyingine, mtu anakuja kama anaamua anakaa kama pale ili aonekane, usikae huko, mtu anatoka mbio huko, anyuka bwana, twende huko, anapelekwa ile sehemu husika. Hiyo sio tawadhu, hiyo ni takaburi, kwa sababu imechanganyikana na ria. Maana yake utakapokuja wewe ukabarabara mpaka ukapata sehemu kama hapo ukakaa, hakuna mtu atashughulika na wewe. Lakini kwa makusudi ukaja ukakaa pale kwenye nguzo, akinyanyuka mtu mbio huku, watu wanaona kwamba huyu asingeenda kumchukua yule, itakuwa yule mtu ana daraja ile. Kwa sasa maana yake unatengeneza ria moja kubwa kweli kweli. Wawekwa sasa, huu akija hapa sogezwa mtu pembeni, wawekwa ukaa. Umeona? Hayo mambo ya zamani, hayo mambo ya kitoto, wala msiyakubali mkija kuwa washehe mkafanya hivi. Zamani hata watu wa matari zamani walikuwa wanalia kweli kweli, Mungu awasamehe. Ilikuwa mtu anachukua ile tari ile anasimama nayo kwanza kama ki hapa hapa dakika 5, alafu ndipo anakwenda kukaza. Akirudi hapo anakuja pale anasimama, hujui avaa viatu wala avua, mlango umekwisha, akasimama pale mwanzo wa kapeti pale, alafu dakika 2 ndipo anaingia kwenye kinara. Kuna ria. Mwenyezi Mungu amsamehe. Kuna ndugu yetu mmoja alikuwa anapiga jinai, alikuja piga naye katika magoti pale Goma Koroni mpaka kama ikaisha. Naye bwana katika magoti bwana, bismillah, hivi katika magoti, kwa sababu kuna watu wako mbali kule. Ukiwa umekaa hivi chini huonekani, mtu wa tari akilipiga hivi akilinyanyua hivi huonekani, lakini mtu wa naye umetulia hapo huonekani. Na baadaye pengine inawezekana kuna shughuli ambayo yatakana utambulisho. Sasa ukipiga huku umekita magoti hivi, nembo tayari ile pale pale, alikuwa na kofia ile ya rangi rangi ya kinini ya Kiromani. Naona sasa hivi vijana wetu kidogo wana nafuu, chukua tari kakanze, rudi kwenye shughuli. Lakini sasa maonyesho haya hayana maana. Yote hiyo inakutoa kwenye tawadhu, na kutoa kwenye tawadhu, na ni tabia nzuri. Inna tawadhu min khisali muttaqi, tawadhu ni katika mambo ya watu wenye kumcha Mungu. Tawadhu sio ujinga jamani. Tawadhu ni kitu ambacho kina wabihi taqiyu ila almaali yattaqi, na kwa hiyo tawadhu ndio wale wacha Mungu wanapanda. Yaani ukishakuwa mcha Mungu alafu uwe na tawadhu, unaona kitu kilivyokuwa muhimu. Mcha Mungu kila sehemu anapigiwa debe kwamba yeye ndio kila kitu, lakini bado yeye anategemea tawadhu ndio impandishe juu. Unaweza ukaswali mpaka ukatoboka komwe, kama tawadhu huna hujapanda. Lakini wabihi ai bitawadhu attaqiyu ila almaali yattaqi. Ndugu zangu, Mtume sasa ana sifa nyingi, ana tabia nyingi za kupendeza, za kuigwa, lakini tuhakikishe kwamba tabia hii ya tawadhu. Wanaeleza baadhi ya masahaba kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya tawadhu zake ilifikia mahali watu wanakaa katika baraza hivi sehemu moja hivi wanazungumza mazungumzo yao, au kama ni katika kuwalingania, katika darsa, lakini akija mgeni mpaka anakuja kuuliza ayukum Muhammadu, jamani, katika nyinyi Muhammad ni nani? Leo hii mtu akiwa labda pengine ana nini kidogo mzee, kama ile msati kwanza atachukua msati zima moja au matatu atapamba pamoja hivi, amekaa, alafu ndo amekaa wale watu wengine wafuasi wengine. Wewe ukija kabla hujauliza, unajua hapa kama ni shekhe, shekhe yule pale, kama ni kitu gani, kitu gani kile pale. Mtume Muhammad alikuwa hafanyi hivyo. Kwa hiyo sisi pia tujitahidi, kama kuna jambo sio la ulazima la mpaka umtambulishe, wewe kaa tu, chukua msati moja zuri kubwa ambalo lina thamani sawa, hata yeye itakuwa ile thamani yako imeingia humo humo na wewe nao umepata. Yaani wewe atakueleza.
Mkikaa mnakaa pamoja. Siku moja alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anamsemesha Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na yule mtu, yule mtu mara ikawa tarhubu faraiso, mabega yatetemeka kabisa. Mtume akamwambia, hawwin alaika, inni lastu bimaliki, inni ibnu imra'atin kanat ta'kulu alhadida. Hebu tuliza presha yako, sio na hofu. Mimi sio mfalme, mimi ni mtume na ni mtu kama nyinyi. Mbaya zaidi, mimi ni mtoto wa mwanamke ambaye alikuwa anakula nyama za kukausha. Kama ni humu mwetu mfano hai wa kutoa ni mtu anayekula papa, ndivyo eh? Mtu anakula papa tu, chukuliwa samaki kati ya chumvi kaanikwa, watu wanaenda wanakatakata vipande, watu wanakula basi. Sasa mtu anayekula papa maana yake ni mtu ambaye thamani yake ni ya kawaida sana, naweza kusema pia ni ya chini mno. Haya alikuwa hayana haja Mtume kuyasema, lakini kujionyesha kwamba yeye ni wa kawaida na sisi wote sisi ni wa kawaida. Kwa hiyo tufikie mahala kwamba tujione kwamba sisi ni wa kawaida, lakini pia ndio tunakuwa na mifano mizuri. Mifano inaonekana wazi, matawi ya miti yakijaza vitu yanarudi chini. Wewe leo sasa, wewe ukiwa wapanda umejazaje? Kama umejaza kweli kweli, wawezaje kupanda juu? Kama una mzigo sasa mzigo tu, beba mzigo mzito, waweza kupanda juu hivi? Kwa hiyo hiyo ni dalili kwamba wewe ni mtupu. Yaani ukiwa kama ni mwalimu mathalan, ni shekhe, lakini sasa ndio kila saa ufanya hivyo wajikweza tu, wewe uonyesha kwamba ni mtupu, wewe na mwepesi, na ndio maana hapo ulipo pia uwezo wajipeleka hivi kabisa. Lakini upigwa mzigo wa kilo 100 hapa, lazima utaita watu tu, jamani, watu wanakuja wenyewe, wanakuja kuchukua, wanapunguza punguza pale, upata tafifu. Kwa hiyo tawadhu hasa kwa upande wa sisi watu ambao ni talaba, basi kwetu sisi ni muhimu sana tuwe na tawadhu, tusiwe na mambo. Kuna watu wengine mtu anaanza tu mambo ya kusoma soma, kashajua faili na mafuuli shughuli kweli kweli. Hatuendi hivyo. Wanasema wale wazee, alikwenda mtu mmoja kusoma huko, alipoenda akarudi, alivyorudi akaingia msikitini na viraa, kila namna ya kiraa, soma tu soma. Basi yule mzee, yule kijana, wale wazee kwa sababu ni watu na busara zao, wakawa hawampatilizi, wanamwacha. Baadaye anakuja anauliza, vipi wazee, mbona mshangaa wala hamsemi chochote? Mjue kwamba elimu bwana, elimu ni bahari bwana. Wale wazee hawajamwambia kitu kwamba mbona umekosea, mbona umesoma hivi, mbona umetuletea mambo mapya, lakini kwa sababu yeye tayari ni mtu tayari na fungu lake kajipangia, akaona sasa aanze kujiumbua. Msio na wasiwasi wazee bwana, hii ni elimu, ni bahari bwana. Na sisi tunafahamu, ndio maana tunakuacha uhariki. Maana kuna viraa vingine vinasomwa nje ya swala, ni viraa kweli vipo, lakini sharti yake visomeke nje ya swala. Yeye kabeba mpaka ndani ya swala hivyo anapiga, kwa sababu tukaambiwa Qur'ani yasoma hivi, yasoma hivi, saba harufi, kumbe viraa vingine ndani ya swala havisui. Sasa ambiwa tufahamu sana kijana kwamba elimu ni bahari, na ndio maana tukakuacha uhariki. Basi na sisi tutakapokuwa tumechukua elimu mathalan, tukawa tunazo chache, lakini tukawa wenyewe tushakinai, yanaweza yakatukuta zaidi ya hayo. Wale wazee ambao wanaijua vizuri bahari ilivyo wanakuacha sasa, kumbe wanaenda kwenye mkondo ambao wala sio. Tuwe na tawadhu, tuwe na hali hiyo, tutafika mbali, tutafika mbali. Na insha Allah niishie hapa. Mwenyezi Mungu atuingizie tawadhu,